Katika hadithi za kale kuna upanga ambao yeyote atakayeupata upanga huo wa kimungu angepata nguvu zisizo na kikomo na kuwa mfalme mpya. Lakini kwa miaka 300 hakuna mtu aliyeweza hata kuukaribia. Mfalme aliposikia hilo, mara moja akaandaa mashindano makubwa. Yeyote ambaye angeweza kuutoa upanga huo angepata si tu zawadi ya dola bilioni 1, bali pia angeoa binti mfalme. Waliposikia hivyo, umati wa watu ulikimbilia uwanjani kwa ajili ya mashindano. Hata hivyo, wengi wao walirushwa nyuma mara tu walipojaribu kuukaribia upanga huo. Kisha mchawi mmoja, akiwa na uhakika kuwa yeye ndiye aliyechaguliwa, akajitokeza kujaribu. Alijitahidi kupita kizuizi cha upanga na akafanikiwa kusonga hatua mbili mbele, lakini hakuweza kwenda zaidi. Kwa kukata tamaa, akanywa dawa ya nguvu na kujilazimisha kupanda hadi hatua ya tatu, lakini upanga ulitambua hila yake na ukaita joka la kimungu ambalo lilimrushia nguvu kali na kumtupa mbali kama adhabu. Watazamaji walitetemeka kwa hofu. Ndipo bwana kijana tajiri, akivutiwa na uzuri wa binti mfalme, akaamua kuutoa upanga na kumchukua awe mke wake. Kwa kujiamini na kiburi, akapanda ngazi hizo na kufika kwa urahisi hadi hatua ya tatu, lakini ghafla shinikizo la upanga likamkandamiza. Alipokuwa karibu kushindwa, mhudumu wake akaingilia kati na kumpelekea nguvu nyingi zilizomsukuma hadi hatua ya tano. Upanga huo kana kwamba uliprovokewa ukatoa nguvu kubwa zaidi. Mhudumu kisha akaamuru watumishi wote wampe bwana wao nguvu zao za uhai, jambo lililomsaidia kwa shida kufika hadi hatua ya sita, lakini upanga ulilipuka kwa nguvu na kumtupa nyuma akiwa ameshindwa. Hata hivyo, mfalme alifurahia na akatangaza kwamba angemuozesha binti mfalme kwa yule mtu wa kifalme. Binti mfalme hata hivyo alikasirika sana na akakataa kukubali hatima hiyo. Akaingia kwa hasira juu ya jukwaa akiwa ameazimia kutumia nguvu za upanga huo na kubadilisha hatima yake, lakini nguvu za upanga zilikuwa kubwa sana. Aliweza kufika tu hadi hatua ya tatu kabla ya kuanguka. Bwana kijana tajiri akamdharau akimwambia ajisalimishe na hakubali nafasi yake, lakini binti mfalme alikataa na akatoa upanga wake mwenyewe kwa uasi. Alisonga mbele hadi hatua ya tano, lakini hakuweza kwenda zaidi. Wakati kukata tamaa kulipoanza kumtawala, mwanaume mmoja aliyeguswa na azimio lake akajitokeza kumsaidia. Bwana kijana tajiri akamcheka omba omba huyo kwa kuthubutu kwake, na hata binti mfalme akamtilia shaka, lakini mwanaume huyo hakuwajali. Akatembea kwa utulivu akipita mbele ya macho ya watu waliokuwa wameshangaa mpaka akasimama kando ya binti mfalme. Bwana kijana tajiri akiwa na hasira akamtuhumu kwa kudanganya, lakini mwanaume huyo hakujali. Aliendelea kupanda hatua moja baada ya nyingine mpaka akasimama mbele ya upanga wa kimungu. Ghafla upanga ukaita tena joka la kimungu. Umati wa watu ukajiandaa kuona adhabu ya mwanaume huyo, lakini mara joka lilipotoweka hewani, mwanaume huyo akapanda hatua ya mwisho ya 10 na upanga ukamtambua kuwa yeye ndiye bwana wake wa kweli. Bwana kijana tajiri asiyetaka kukubali kushindwa akaamuru watu wake wauchukue upanga kwa nguvu, lakini mwanaume huyo sasa akiwa na nguvu za upanga huo walishindwa kwa urahisi. Kisha katika kitendo cha mwisho akampa binti mfalme upanga huo, akavunja minyororo yake na kubadilisha hatima yake milele.